Uongozi sio kuvaa kofia na majoho. Uongozi ni hekima, huruma na kujali watu wake. Huu ndio uongozi safi. Mkame Sule, mvi sio busara wala hekima sio kilemba. Bora nife kuliko kuishi kitumwa kwenye himaya huru.
Unahitaji kufa?
Nipige na huku.
Banumbe, umetoa wapi ujasiri wa kuja kumkunja chifu mtukufu? Na sio chifu tu, ni baba kijacho wangu. Na si hivyo, ni mwanaume lijali, shupavu, aliyempa mimba Achwalile, jambo ambalo wewe ulishindwa. Koma Banumbe, tena koma kama ulivyokoma ziwa la mama yako mzazi. Mimi sio mkeo na wala sina mume kama wewe. Chifu mtukufu.
Sema kipenzi changu.
Sitaki utumie nguvu ya walinzi wako. Nataka utumie mkono wako kumuua Banumbe mbele yangu. Naomba ufanye hivyo kwa ajili yangu.
Banumbe, umejileta mwenyewe kwenye kifo. Lazima nikuue kama asemavyo mpenzi wangu. Nyaubena, hebu niambie hali ya Chwalile inaendeleaje?
Nasikitika sana chifu wangu, mimba ya imeharibika.
Mimba imeharibika?
Ndio.
Ah, hili limeniumiza sana. Kipo.
Ndio chifu.
Hili linaniliza sana.
Shida kubwa hiyo katika himaya hii chifu.
Kwa nataka uniambie hawezi tena kujifungua mtoto?
Hamna tena mtoto. Ishakuwa bahati mbaya.
Ah. Sijapata tena mrisi wa himaya ya Mbawa. Ah. Mbwakachoka. Naomba unisikilize kwa makini. Nataka umtafute Banumbe umlete hapa, iwe kwa amani au kwa vita. Anapatikana popote alipo, au amekonya na Njirinji au na Njaru kwa Dula na Mbaya, hakikisha anafika hapa Banumbe. Sawa?
Patricia, bila shaka hao ndo wageni wangu. Kweli watu wa kazi. Jamani, karibuni.
Asante, nashukuru.
Nafikiri Patricia kaishawaambia kila kitu.
Kuna mabaadhi ya mambo kutuambia, ila anahisi wewe mwenyewe ndio utamaliza zaidi.
Okay. Mimi nafikiri jambo kubwa la mimi kuongea ni namna gani kazi itafanyika, lakini alichosema ndo hicho hicho. Huyu ni mwanamke wa maisha yangu.
Mwanamke wa ndoto zangu, niko tayari, anatakiwa apatikane kwa gharama yoyote. Naposema kwa gharama yoyote, namaanisha ile amani ya moyo wangu ni huyu mwanamke. Kwa ninyi ni wanaume, nikiongea hivi najua mnaelewa namna gani na feel ndani ya moyo wangu. Hii ni ramani.
Ya, kazi yako imeeleweka bosi. Ila na kazi yako ni ngumu kidogo. Ila kwa kuwa ni ya kwetu tutaifanya.
Nafurahi sana kusikia hivyo. Na ndio maana nikamwambia Patricia nitafutie watu wa kazi. Sababu mtu wa kazi angalie ugumu wa kazi, anaangalia nini anaingiza katika kazi.
Okay. Kazi yako bosi itakugharimu kidogo kiasi cha pesa. Ili tuifanye kazi yako inahitajika 10 million shillings.
Ondoa wasiwasi, tutafanya kazi ipasavyo. Na imani kijana mwenzangu kishafanya kazi nyingi sana. Kazi nyingi sana, kishakutana na mabosi wengi sana, lakini mpaka leo hii tumefikia hapa, hakuna mtu yeyote anayejua sisi tunafanya kazi gani. Lakini tuombe Mungu tufanye kazi yako kwa usalama na usahihi. Hatujawahi kukosea kwenye kazi. Sisi ni watu wa kazi. Situone tumekaa tu hapa hivi. Tunafanya kazi sana katika maeneo ya maajabu kweli kweli. Kwa hiyo bosi, ondoa shaka. Moyo wako, moyo wetu, yetu liwe moja. Lakini isifikie tena vidole na nini, watu wengi wanatujua tunafanya kazi gani. Kupitia wewe itakuwa mbaya au ngumu kidogo.
Bro, mpaka unaponiona hapa mimi nilipofikia nimefanya dili nyingi sana. Hakuna hela nyepesi ndugu yangu. Yaani hata wewe ukijua niliyofanya mimi unaweza hata ukaniogopa. Lakini kama ni watu wa kazi tutafanya kazi, usihofie. Hiyo kwangu sio tatizo. Hiyo kwangu sio tatizo. Na sitaki nipunguze hata shilingi 10. Na kama itafanyika vizuri mimi sitapunguza bali nitaongeza.
Basi mimi bosi niseme hiyo imeisha.
Huku sije utachandala, haijalishi uwe mjanja au fala. Huku sije utachandala, haijalishi uwe mjanja au fala. Machizi 70 kona mbaya usisubutu, wana roho mbaya wala hawajali hutu. Huku ndo mtaani kwetu, utaacha ndala hata kama ulikuja peku. Unyama unyama, ubabe ubabe, ngia 18 mwisho wa siku wa kukabe.
Mbwakachoka miumuswa, Mbwakachoka miumuswa, miumuswa. Weni Mbwakachoka, weni Mbwakachoka. Mama.
Njoo hapa.
Hapana Mbwakachoka. Hapana Mbwakachoka. Hapana Mbwakachoka, unisamehe.
Njoo hapa.
Hapana.
Inavyoonekana
Wewe una laana wewe.
Hapana.
Hivi basi nikienda kukaa na wewe hapa, nitakufanya kitu kibaya.
Hapana.
Subiri nikupeleke kwa chifu. Yeye ndo atajua atakufanya nini.
Hapana.
Ndugu zangu, kazi mlioichukua sio kazi rahisi, ni kazi ngumu, tena kazi ngumu. Nimejaribu kufuatilia mwongozo mzima wa Mbawa, nimegundua Mbawa ni sehemu hatari sana, hajawahi kuingia mtu akatoka salama. Hivyo basi umakini unahitajika.
Patricia, mimi nikutoe wasiwasi. Mimi naitwa Babu Wali. Mpaka watu kunipa jina la soja, ina maana ni mwanajeshi niliokamilika kila idara. Kwa hiyo swala la kuingia Mbawa kwangu mimi ni kawaida tu. Naingia na natoka. Ni jambo jepesi kwangu. Usiogope hilo. Mimi hata kama ingekuwa Sobibo ningescape. Kwa hiyo nikutoe wasiwasi. Nakwenda na ninarudi.
Patricia, ondoa shaka. Naitwa Mr. Stonebag, anaitwa Babu Ali. Ukimwona Babu Ali ametulia sehemu, ukimwona Mr. Stonebag hakiharibiki kitu. Na imani tutaenda, tutafanya kazi kwa umoja kabisa na nguvu zote.
Mr. Ozone. Huku sije utachandala, haijalishi uwe mjanja au fala. Huku sije utachandala, haijalishi uwe mjanja au fala. Machizi 70 kona mbaya usisubutu, wana roho mbaya wala hawajali hutu, huku ndo mtaani kwetu.
Umuswa, hivi ulifikiri unaweza kutoroka katika himaya ya Mbawa kimchezo mchezo tu eh? Ona sasa umerudi. Kiko wapi cha kumpikia mgeni akala? Kiko wapi cha kupikia mgeni akala akashiba? Hivi unadhani unaweza kutoka katika himaya ya Mbawa? Nina walinzi ambao wanaifanya kazi yao vizuri kabisa. Angalia mbwa kachoka. Umefanya vizuri sana. Kwa taarifa yako, sio wewe tu, yeyote yule hawezi kutoroka katika himaya ya Mbawa. Nyaubena amerudi Umuswa. Sasa sijui tufanye nini?
Chifu, huyu ameitia laana himaya ya Mbawa. Ili ifutike laana hiyo lazima hauawe.